Fly baby. Sasa mke wangu, jambo la furaha unanuna tena. Na shida gani huyu? Najua maneno ya yule mama ni makali kiasi kwamba yanakukosesha furaha mke wangu. Tafadhali nielewe. Mimi deni nimeshalipa. Na wala sikutani mke wangu. Kwani tukiwa uwe na furaha, eh? Sawa mke wangu. Sio unajua nakupenda. Usijali mke wangu. Hapo sikuwa katika hiyo hali. Ndio maana mume wako napambana. Ndio maana nimekwambia nimeshalipa deni wala sikutani mke wangu. Kwa nitakiwa uwe na furaha. Pia uamini kuna siku na sisi tutamiliki vyetu mke wangu.
Sio basi nikaangalia ramani hapa afu nakurudia sawa? Nimeacha pochi yangu pale mezani sawa? Haya, usilie mama.
Kweli maneno ya yule mama ndio yakufanya ukose furaha kiasi hicho mke wangu? Tafadhali. Uko na mimi hapa, tulizo la moyo wako tafadhali. Naomba utulie mke wangu. Be happy.
Sasa mnataka watoto wote mfanane. Kila mtoto anakuja kivyake. Vilima ndo mkomae miguu yenu, mmezoea kupanda panda kwenye magari. Muda wote mara pikipiki. Kilima chenye kiko wapi hapa cha kulalamika?
Dada, sijazoea kabisa haya mambo.
Ndio utazoea sasa.
Maisha ya vijijini kupanda vilima.
Wewe unayapenda hayo mambo, unasemaje hujazoea?
Mdogo wangu, naomba unisikilize kwa makini, tena kwa makini zaidi. Wanaume mamao shetani, babao shetani. Hivyo wanaume watakuwa kina nani?
Shetani dada.
Vizuri sana. Iko hivi. Wanaume wengi hapa mjini ni waongo na maragai wa mapenzi. Kwa hiyo mwanaume akikufuata kukuomba namba, usimnyime, ila mpokee kama alivyokuja. Unachotakiwa kufanya, usije ukakubali mwanaume akakutongoza. Sijui unanielewa mdogo wangu?
Asa dada, nikishatoa namba, si ndio nimekubali kutongozwa?
Swali zuri mdogo wangu. Unapokubali kutongozwa na mwanaume, it means umekubali kudanganywa. Yaani umekubali udanganyifu na uongo wake.
Naepuka vipi?
Mdogo wangu, nimeshakwambia katika wanaume 10 wako wanaume wawili ambao wanaweza kufuata sheria na taratibu ambazo umezijiwekea mwenyewe. Sio lazima kila mwanaume umvulie nguo.
Oh, kumbe kuna wanaume ambao wanaweza wakanisikiliza.
Ndio, ni wewe tutakavyojiwekea. Alafu swala jingine mdogo wangu.
Nako mbali jamani.
Mbali nyinyi hamjagi huko au leo ndio mnajishauri?
Kwa bibi sasa mara mwisho sisi tunakuja tangia si mwaka gani?
Mwaka gani? Yaani mumsumbue mamangu aje huko wakati mimi miguu ninayo. Odi mama.
Bibi.
Hebu kachukue viti kule bwana wewe, umechoka nini? Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za nyumbani.
Ah, kwema ndio tumefika tena.
Mbona umechelewa hivi?
Mama, wajukuu zako kama unavyowajua. Yaani hawana dogo hawa. Huyu kaingilia huku katokea huku, mwingine kapenyea huku katokea huku. Yaani tangu nilivyoanza kuwahimiza sasa tungekuwa tumefika muda mrefu.
Wewe wanao nawaendekeza. Na mimi nilikwambia muda mrefu muwahi nini kufika. Yaani wewe unaendekeza wanao unakuja kwa muda unaotaka wewe.
Sio nawaendekeza mama, wewe hawa tabia yao uijui yao kwa sababu ukae nao. Hebu kaa nao kama siku mbili afu ndio utawajua walivyo.
Mimi nimeshakutumia message muda mrefu, uwahi mwanangu uje, kuna 1 2 3 1 2 3. Wewe unaendekeza wanao unakuja saa hizi, ni kweli?
Ndio hivyo tena, mnaona mnavyonipa lawama eh?
Kipi? Wewe Sojo, hebu kaangalie kule bibi yako kapika nini? Maana hapa tuna njaa hatari.
Haya, karibuni.
Bibi, kama umepika mlenda mimi sili.
Wala nini mjukuu wangu?
Kuku.
Shoga yangu unajua kupika, sijui kakufundisha nani?
Shoga yangu wewe.
Ila mama huko hatujakuja muda mrefu. Wewe kumebadilika sana jamani.
Wewe ndio hujaja muda mrefu. Au mbona wanakuja kila siku? Hakujabadilika chochote.
Hamjui tu bibi yangu anajua kupika jamani, anauza mboga.
Na mumeo anakufungia wewe kanisani kanisani na wewe. Atakuja kwa bibi yako unaona shida, ndio maana leo unaona kumebadilika.
Na huku umezidi kwa mbali jamani. Ha, kama unaenda mkoa.
Mwanamke anayejielewa hapelekwi gesti wala nyumbani kwa mwanaume. Mwanamke anayejielewa anapelekwa hotelini. Hiyo ni sehemu salama sana kwake.
Hasa mwanaume akishakupeleka hotelini aweze kukupa pesa bila kuonja.
Unatakiwa kujiwekea misingi. Unapoenda kukutana na mwanaume, akupe kwanza pesa yako kabla haujavua nguo. Akikataa unaachana naye. Hapa mjini umekuja kutafuta hela, kuja kuzubaa. Mjini umekuja kutafuta hela, kuja kushangaa majengo. Unapoenda naye lazima kwanza akupe hela yako kabla ya kitu chochote kile, akupe pesa yako. Au umezoea umaskini wako kijijini?
Hapana.
Unataka kuwa tajiri eh? Uwasaidie wazazi wako kijijini. Sasa changamka.
Kukuiteni kwangu hapa mimi mmekuja, kuna tambiko naotaka niifanye. Tambiko hii ni ya asili toka mababu wa babuni kwenye hii tambiko. Mimi mwenyewe nimeachiwa hii tambiko. Na mimi mwenyewe nishafikia kwenye utu uzima huu, nataka niache hii tambiko kama walivyoniachia wazee wangu. Hii tambiko na kuku huyu, nitamchinja kuku hapa kwenye tambiko. Yoyote atamfikia huyu kuku miguuni kwake, ujue huyo ndio aliochukua hiyo tambiko ya mila na desturi. Mmenielewa? Mnisikilize kwa makini.
Nyinyi si mnaulizwa kama mmeelewa, mbona mmekaa kimya?
Ina maana bibi, huyo kuku ukimchinja akidondokea miguuni wa mtu ndio umeshakuwa na nilia mganga?
Ehe. Mizimu yote ya Kolero inamkuta yeye. Na mizimu yote ya uganga ya mindondocha, kila kitu inamkuta yeye. Na hata kutoka kwenda kufukua usiku makaburini inamkuta yeye. Kwa sababu yeye ndo mwenye hiyo mizimu anaibeba.
Bibi, na kwa mfano huyo kuku akanidondokea mimi sasa, na mimi sihitaji hilo tambiko, itakuwaje?
We koma na wewe. Maswali gani mnauliza? Ina maana alivyoongea hapa mkusikia. Hebu mwacheni bibi yenu afanye vitu vyake bwana wewe. Ah.
Lakini mama, sasa hivi tupo kwenye teknolojia mpya. Kwa nini mnataka mfanye mambo ya kizamani? Yaani huo ni ushamba. Hivi familia yangu mtaelimika lini lakini?
Kelele na wewe. Teknolojia huko kwa mumeo sio hapa.
Teknolojia ndio nini? Mimi mbona sijui.
Shenzi, mama endelea.
Leo dinie no lavai nani? No lavau mzimu wao. Yonda mfike ino nguku, ujue ndio yeye konda ubebe mzimu. Muli kumulima, muli kubonde, muwase kama viwasaga fungo. Muwase achola mzimu uno, wanu wa mdumbe, yawe mkulu, wakulu wose wa mkimbile, wachawi wose wa mkimbile, yeye awe mchawi mkulu, awe mganga mkulu. Cholonda akipati. Chochose, yamgolose ya mkono munu basi yauke. Yamgolose ya mkono ino yauke. Mwenye kumnuia basi yeye ichilo yagweruke. Mindondocha aifuge. Uchawi awe nao ose awe nao huo. Umzimu wao ndio vulunga. Leo no chinja yangu kuino. Basi yomfikire ndio yeye. Wakulu muli kuchana ose, muli kugongo, muli kumilima. Ose notambika lero hano. Nochinja tambiko. Kama vinelekele ni nani ndani walekele wana.
Wanaume wa mjini ni wajanja. Anaweza kukupeleka kwa gesti, asikupe hela afu akakukimbia. Unaenda kulipa gesti. Kwa Unatakiwa kuwa mjanja. Swala jingine nataka kukwambia, zile nguo zako ulizotoka nazo kijijini usizivae. Yaani unanisikiza kwa makini? Nguo za kuvaa nitakupatia, nitakutengeneza nywele, nitakutengeneza. Yaani utakuwa smart. Sijui unanielewa?
Ndio.
Yale magauni sitaki nikuone umeyavaa. Alafu unapoenda kukutana na mwanaume usinywe pombe ukalewa. Sijui unanisikia? Usilewe. Usije ukafanya na mwanaume kitu chochote kama hujatumia kinga. Kinga ni muhimu kwa ajili ya afya yako. Sawa mdogo wangu? Unataka kuwa maskini? Sasa nifuate mimi ninavyokuambia. Mambo mengine tutaendelea kufundishana fundishana taratibu. Sawa eh?
Pesa shoga yangu kama hivi jamani, maisha.
Shoga yangu. Yaani kwa hiyo ulijua kabisa hii dunia ina siri. Hii dunia haina siri mama. Yaani mimi bwana nikutafutie mimi, alafu namba nikupe shoga yangu. Alafu uende ukakutane bila hata kunipa taarifa. Haya sasa. Yaani unajisikiaje ulivyoenda kugeuzwa geuzwa, ukanyanduliwa, ukabaruzwa bila kupewa hela? Yaani ungeniambia mimi, ningejua hela yako anakupaje na mimi hela yangu naipataje. Hasa unaona umesababisha hasara. Umesababisha mpaka mimi nimekosa hela.
Mode. Kumbuka mimi ni mke wa mtu. Unavyoongea hivyo unampa faida nani?
Hey! He? Kumbuka mimi ni mke wa mtu, uongo kwa mke wa mtu. Kilichokufanya sasa ukimbie ndoa yako nyumbani, uende mpaka ukaingie guest ukamvulia mwanaume nguo ni nini? Kama ungekuwa unaheshimu ndoa yako, ungekaa ukamsubiri mume wako, sio kwenda kunani huko na kuliwa bure. Muone.
Mode. Na kusikiliza maneno yako muda mrefu. Hujui kama wewe ndio umeniharibia mimi maisha yangu. Hujui kama wewe maisha yangu mimi kwa hivi sababu ni wewe. Alafu unakuja tu unaongea maneno yako bila kutambua kama jinsi gani najisikia kwenye moyo wangu.
Yaani wewe leo unapata ujasiri wa kunipiga mimi kibao.
Hiyo haitoshi. Tena ningebidi nikupige vibao hata 100.
Wewe, wewe. Wewe, wewe.
Mbona nichukuliaje wewe msichana wewe?
Mbona kuchukuliaje? Muone malaya ulienda kuna nini bila hela. Muone.
Malaya ni wewe.
Malaya wewe, wewe ulioshindwa kukaa kwenye ndoa yako wewe, ukatoa miguu yako nyumbani ukaenda mpaka kwa yule mwanaume akakuzagaza zagaza bure, muone.
Hilo kofi halitoshi. Wewe mbwa wewe. Unajua umeniharibia maisha yangu kiasi gani? Tena nakwambiaje? Hii ni trailer tu. Movie yenyewe yenyewe inakuja. Wewe unajifanya malaya umeshindikana wewe. Nitakunyoosha wewe. Mshenzi mkubwa wewe.
Mimi ndo nimekufundisha, umejikuta mjanja.
Hii bado, yani hilo kofi
Una nini wewe? Subiri, una nini wewe?
yaani hilo kofi halitoshi.
Una nini wewe? Umepewa shilingi ngapi?
Mwanamke mzima kahaba, yani unashindwa kufanya kazi zingine, kazi kuhangaikia kukuadia watu tu, mshenzi mmoja wewe.
Eti ndoa, una ndoa gani wewe hapo? Una ndoa gani? Fukara mkubwa wewe.
Yote ameyataka yeye. Kweli wanawake tumeumbwa na uvumilivu, lakini sio kwa uvumilivu huu. Nimekuwa nikiadhirishwa, nikizalilishwa kwa sababu ya umaskini. Sijui maisha haya mpaka lini, mimi nimechoka. Kwa nini lakini maisha ya umaskini ni mpaka nazalilishwa njiani huko na kusemwa vibaya? Au mimi nimekosea wapi? Nimekosea wapi mimi? Kwa nini lakini mimi nimekuwa kudhalilishwa huko barabarani, wa kutukanwa mbele za watu? Yote haya ni kwa sababu yake. Kama angekuwa ni mpambanaji anajua kutafuta hela kama wengine, sidhani kama mimi leo ningezalilishwa. Kila siku afadhali ya jana, yeye mawazo yake yameishia kwenye 5,000 10,000. Hana mawazo makubwa kama wengine. Mpaka inafika stage mimi nazalilishwa huko barabarani kweli. Kwa kweli uvumilivu wangu umefika mwisho. Nimechoka mimi kudhalilishwa. Kila siku mimi nimekuwa kudhalilishwa huko barabarani. Mpaka lini?
Najuta mimi ile siku ambayo nimeolewa na huyu. Najuta ile siku ambayo mimi nimekuja kwenye mikono yake. Naijutia sana. Na nimechoka. Liwalo na liwe. Kwa kweli uvumilivu wangu umefika kikomo. Umefika kikomo. Mimi nimechoka. Nimechoka na haya maisha mimi.
Baba.
Naam.
Mimi nakuaga. Naondoka zangu chuo ila wiki mbili hizi sitarudi, nitakaa huko.
Ah, sawa mwanangu. Lakini mbona umenuna hivyo? Nini shida?
Ajinunishe kitu gani? Eh? Siku ile tulivyoenda kule mikoba imemchagua yeye, ndio anajifanya kujinunisha hata kama ukinuna. Mikoba imekuchagua, imekuchagua tu mwanangu.
Mazuri. Lakini mtoto si anasoma huyu. Mnaenda tena kumbebesha mambo ya mikoba tena jamani. Mambo ya uchawi. Yeye anasema kama anataka kuwa mganga. Mbona hivyo lakini nyie?
Anasoma, anasomeleza bwana wewe. Ah.
Baba wewe achana nao tu. Yaani hao wanajisumbua bure. Mimi nimesema sitakubali kuwa mganga wala kuwa mchawi.
Alo, mwenyewe ukajifanya ndio umekimbia. Haya, kule ulikokimbilia ndio ukaona kwamba umekwepa. Eh? Mwanangu umeruka tope, umekanyaga mavi. Upo.
Wewe Soja, ulikimbilia wapi?
Nenda kwa mama mdogo.
Kwa mama mdogo. Wiji, chawi. Na ndugu yake na mama yako huyu.
Ndio huyo huyo. Baba acha mimi niende maana hapo hata kama tukisema tuongee maneno hayataisha sasa hivi. Kwa siku nyingine.
Madam. Samahani madam, mambo vipi?
Poa.
Sitaki nikusimamishe sana muda mrefu hapa. Nilikuwa na shida moja tu ambayo unaweza kunisaidia kama mwanadamu mwenzako. Si unajua kuna maisha, kuna leo na kesho. Unaweza kunisikiliza dakika moja?
Ongea nakusikia.
Okay. Mimi naitwa Amani, aka Amani ya Moyo. Naomba nisikupotezee muda. Naomba nisaidie tu mawasiliano yako then nitakucheck.
Samahani kaka, mimi ni mke wa mtu.
Naelewa. Najua ni mke wa mtu. Madam. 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 Madam.
Haya, sawa.
Wewe Sojo, subiri. Uko chuo unapoenda, unaenda kufanya nini na kati mama hajakulipia hostel muda mrefu? Yaani mimi na wasiwasi sana na wewe Sojo wewe. Na wasiwasi na wewe. Unajifanya msomi sana, mwisho wa siku unakuja kuleta mimba nyumbani. Utajazana kama sisi hapa hapa nyumbani. Kwani kileta mimba inakuhusu nini? Niache ya kuhusu.
Sojo mwanangu, naomba unisikilize mimi mwanangu. Wewe nenda kasome. Kasome vizuri tu yani. Ili baadaye mimi nikuozeshe. Achana na dada zako wamekaa tu hapa wanakula, wanakunywa tu bure tu hapa. Nenda, nakutakia safari njema.
Na wewe nao wakusema hivyo. Hivyo hapo wamekaa wanakula wanakunya bure. Wewe unatoa hela undani? Eh? Unatoa hela. Wewe mwenyewe unakula bure, unakunya bure, una kazi yoyote unaoifanya. Leo unaenda kuwasema watoto.
Angalia ulivyokuwa na mdomo mchafu.
Sio mdomo mchafu.
Hivyo utakuwa na mdomo mzuri lakini wewe.
Acha bwana wewe. Sema sema watoto bila sababu hapo.
Kwenda huko bwana. Kila siku wewe mtu vurugu tu.
Hatari sana jamani.
Yeye mwenyewe kaka hapo tunajazana naye.
Mimi ndo nashangaa.
Baba yeye ndo akutuambia sisi tunajaza choo.
Au mimi nikisema naonekana na mdomo mchafu. Na akasirikegi bwana wewe.
Naenda saa zima. Ah, nakuja basi. Naenda tu kwa jamaa wangu hapo mara moja nakuja sasa hivi.